Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa katika kisiwa cha Ndau, moja katika visiwa vya kaunti ya Lamu, ambacho ndio kituo cha mwisho cha safari yetu ya kutoka iliyoanza kutoka Mtangawanda, Pate, Shanga, Siu, Chundwa, Rasini, Mbwajumali, Nyabogi, Kizingitini, Mkokoni, Kiunga, Kiwayu cha ndani na nje, na leo tuko kituo cha mwisho nao ni Ndau. Hebu tuambie Sheikh Abdul Nasir bin Muhammad bin Umar Dumila, umeona mambo gani katika safari yako hii kuwa pamoja kwa mara ya kwanza?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli kwanza nishukuru Mungu kwamba mwaka huu nimefanikiwa kwa mara ya kwanza kujiunga na rihla ya Said Muhsin bin Said Ali Badawi, ambaye kwa kweli ni kama mlezi wetu na kwake twasoma mingi. Na katika safari hii alhamdulillah faida ni nyingi ambazo kwa kweli tukianza kuzihesabu hatumalizi.
Ndio.
Lakini ya kwanza kabisa ni adabu katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nikisema hivi inamaanisha kwamba kaswida tumezisikia muda mrefu, lakini kwa masikizi tofauti.
Ndio.
Kwa maana hapo nyuma ilikuwa tukisikiza kaswida kama kipumbazo, lakini kumbe kuna kusikiza kaswida kwa maana, kwa hisia, ukawa waisikiza ile kaswida na wapata ladha yake yazungumza nini na wafaa kutukua nini kwenye kaswida ile.
Ndio. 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 Kwa hisia. Ndio. Ndio. Mashaallah. Hiyo ni hiyo bila shaka.
Unifahamu sio? Kwa sababu ziko kaswida za kumpemba Bwana Mtume, ziko kasida za kukutanabahisha uwate maaswia mawaidha.
Mashaallah. Mawidha. Naam, naam.
Kwa hivyo hili la kwanza nimelitukua na alhamdulillah nitalifanyia kazi, kwa sababu dhumuni kubwa la maulidi ni kumfuata Bwana Mtume.
Ndio. Naam, naam. Ndio, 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 ndio.
Unafahamu?
Yaani maulidi kumaanisha unaposoma sifa za Bwana Mtume ni uhakikishe kwa yale uliyosoma katika sifa za Bwana Mtume, na wewe kama Muislamu unayempenda Mtume uziige na uzifuate zile tabia za Bwana Mtume.
Naam. Utukue kabisa kabisa makubwa ya maulidi.
Hiyo ndio madhumuni ya maulidi.
Na huwezi kuyatukua yote kwa mara moja.
Naam. Ndio, ndio.
Ndio maana ni jambo la kukaririwa, la kuripitiwa, ili leo kitukua hili, kesho tukue lingine.
Ndio, ndio. Kesho tuko lingine.
Alhamdulillah.
Naam.
Na zaidi ya hivyo pia, kwa sababu ni rihla, twatoka kitongoji kwenda kitongoji, twapata kukutana na watu.
Naam. Ndio. Ndio.
Hivi tumefanya urafiki na watu ambao hatujawahi kukutana.
Yaani ni fursa ya kujuana, au kwa lugha nyingine ni fursa ya kuitekeleza aya ya Mwenyezi Mungu inasema litaarafu ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu.
Ni fursa ya Waislamu kujuana. Naam. Litaarafu kabisa. Wakabaila litaarafu kabisa kabisa.
Yani twatekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kujuana.
Naam. Bila wasiwasi, bila wasiwasi.
Umejuana na umejua ada na desturi za watu mbalimbali, umekutana na watu ambao kwamba kama unavyosema hujawahipo katika maisha yako kukutana na wao.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa, kabisa.
Umeishi na watu tofauti, umelala katika miji mbalimbali, huyu azungumza lugha hii na yule azungumza lugha ile, bila mkawa pamoja.
Naam, naam. Lakini mkawa pamoja, mkafurahi pamoja kwa nia moja. Na lingine habibu ni kwamba namna watu wanapopokea wageni.
Ndio,
Kila mtu apokea wageni kwa uwezo wake, kwa furaha yake, na wageni wanakubali, unaona?
ndio, mashaallah, ndio, ndio,
Kwa hivyo ni jambo ambalo ukiliangalia kwa jicho la kutafakari, basi na wewe roho yako ya kwambia na mimi natamani nipate wageni ambao hili naam, kama nilivyokirimiwa mimi.
naam, ndio, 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 uweze kuwa kirimu kama mimi nilivyokirimiwa.
Kwa sababu kama jambo hujapata kuliishi, hujapata kuliona, basi huna ufahamu nalo, wala hulioni uzito wake wala uzuri wake.
Mashaallah, ndio, ndio, wala hulioni uzito wake.
Lakini kama sasa tumeingia miji ambayo hatujawahi kukanyaga maisha yetu, na tumeona namna tulivyopokewa na tukajihisi kwamba ni wenyeji haswa.
Ndio, ndio,
Kwa sababu hiyo na sisi tupata ile ilhamu kwamba na mimi nikisikia nyumbani mjini kuna wageni, nitafanya vovote na mimi nikurubisha angalau kwa tabasamu kabisa,
ndio, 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 ni mafundisho. Ndio, na mimi niwakurubishe nipate thawabu na mimi kama wao walivyopata thawabu huku za kupokea wageni, na sisi tuzipate.
na sisi tuzipate. Naam, tayeb, tayeb.
Hakika umeguswa kiasi gani na watu ambao kwamba labda pengine kihali ya kimaisha ni madhaifu, lakini kihali ya kujitolea na mapenzi na kukurubisha wageni ni kubwa sana kuliko wale labda pengine unaowajua watu wana uwezo mkubwa lakini hawajui ladha ya kupokea mgeni.
Naam, naam, tayeb, ya kukurubisha. Dini
Umesoma nini hapo wewe?
yatuambia na Mtume mwenyewe ametufundisha pale alipotuambia attaqwa ha huna, akiashiria kwenye kifua chake au tukisema moyo wake.
Ndio. Hakuna kwenye kifua chake. Ndio, ndio.
Sasa hili jambo la kukaribisha wageni si uzito wa mifuko, bali ni ukubwa wa kifua.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wachako.
Na sisi tumekaribishwa kwa vifua vya watu.
Mashaallah.
Watu wana mahaba na kiongozi wetu, mlezi wetu, ustadhi wetu, na yale mahaba yametutapakaa na sisi kwamba madamu tufuatana na yeye na sisi tuko ndani ya ile mahaba.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Usisahau bwana Ustadh Abdul Nasir kuwa safari hii pia tunaweza kusema ni safari ambayo kwamba alikuwa na dori kubwa sana katika watoto wajukuu Al-Habib Saleh na Al-Habib Ali, ambao Al-Habib Ali bin Al-Habib Ahmad bin Al-Habib Saleh ni mmoja katika walimu wa mzee wako.
Naam. Naam. Tayib. Tayib. Naam. Tayib.
Sasa leo wewe uko katika msafara ambao kwamba waendeshwa na mtoto wa Al-Habib Ali.
Naam. Ndio. Kwa kweli
Kumaanisha kunao connection gani waihisi unapokuwa katika safari kama hii na mzee wako na hii silsila ambayo kwamba ilikuwa tumeshikana na familia yako na familia hii ya watoto wa Al-Habib Saleh?
naam. Kiukweli hilo linatia hisia ya kimahaba ambayo tumefundishwa na mzee wetu kuwapenda kwanza ahlul ilm, kisha ahlu beiti Rasulillah.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam.
Na hakika Alhabib Said Ali alimpenda sana mzee wangu kiasi kwamba ilikuwa safari zake akipita Malindi, mashukio yake ni nyumbani kwa mzee,
Sana. Ndio. Mbali kuwa na watoto wake na watu wake wa karibu, lakini alikuwa hamuoni isipokuwa mwanafunzi wake.
isipokuwa mwanafunzi wake kabisa, mahaba makubwa aliyokuwa nayo.
Alimpatia ile, alimtunuku akampatia nafasi kama ile. Ndio, ndio, ndio.
Na kwa sababu hiyo na kwa sababu ya adabu tulomuona alikuwa nayo mzee kwa walimu wake na mashehe zake, hata sisi watoto wake tumerithi hilo.
Ndio. Ndio.
Na alhamdulillah sasa hii kusema kweli ni miaka 5 kutiania kwamba na mimi niweko kwenye rehla, lakini kwa dhurufu na kwa sababu mbalimbali za kikazi ikawa sipati nafasi.
Ndio, ndio. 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 Mbali mbali. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini alhamdulillah mwaka huu ile nia imetimia, na sijioni mgeni bali najiona kama mjukuu wa Habib Ali, na niko hapa alhamdulillah, kila dakika nafurahi alhamdulillah
Nafikiwa. Alhamdulillah. Ndio. Kabisa wal Habib Ali. Naam, naam. Sasa mimi na wewe basi tutakuwa ni ndugu sasa. Ikiwa mzee wako na mzee wangu ni mandugu kwa ule amezaliwa na kwa ilmu, na sisi mimi na wewe tumekuwa ni wajukuu wa Al-Habib Ali sote.
sana. Wa ilmu ndiye tumekuwa ni ndugu alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, hii ni fakhri kubwa sana na ni jukumu kwetu, si sharaf.
Naam, naam. Tayeb,
Wenyewe wasema ni taklif, si tashrif, kwa sababu wao walifanya kazi, wao walisomesha, wao walifanya dawa, walizunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kueneza Uislamu, kueneza mahaba ya Bwana Mtume Muhammad.
kweli kabisa, ndiyo. Naam, Uislamu ndiyo, ndiyo, ndiyo
Naona kama sasa hivi hili dori limekuwa ni letu sisi sasa.
kabisa kabisa,
Vipi na sisi tutaweza kuendeleza hili gurudumu la mahaba ya Bwana Mtume, la ilmu, la da'wa?
liendelee. Naam, ndiyo.
Naona hili
Kwanza ni kwa nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat, na alhamdulillah kwamba nilitia nia na tamani safari, na sasa nimekuja nimeiona.
ndio biniyat. Naam. Naam, naam. Ndio.
Sasa nia ya pili ni kwamba nidumu nayo, nifahamu sio?
Ndio, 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 ndio.
Na kisha ni kama lile tulilozungumza kwamba lazima utukue kitu kwenye maulid, ili mtu akikuangalia bila kuambiwa aseme huyu bwana mtu wa maulid, kwa ile tabia yako, kwa namna unavyozungumza.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ambio huyu ni mtu wa maulidi huyu. Ndio. Ndio.
Na hakuna kikubwa alichotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya tabia njema.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Sasa wewe huwezi kujiambia wewe ni mtu wa tabia njema kitwa wazi.
Ndio. Kabisa.
Huwezi kusema wewe ni mtu wa maulid suruali fupi mitaani, maungo wazi, la.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Maneno machafu labda, matamko yako si mazuri.
Maneno machafu, lafdhi mbaya.
Mbaya.
Lazima uwe ni mtu ambaye uko na taratibu ambazo zasema huyu ni kijana alioleleka
Wewe mwenyewe ni maulidi anatembea katika barabara yani.
kabisa kabisa habibi.
Yaani akhlaqi zako na mwendo wako na mazungumzo yako yote yafungamane na Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana. Wasia wa mwisho kwa Al-Habib Muhsin.
Subhanallah. Kwa kweli ni furaha kwanza, ni furaha sana kwamba hili jambo amelitukua, ameliendeleza na amelifikisha mpaka alipolifikisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo si wasia, kwa sababu ni ujumbe kwamba Habib, jazakallahu khair, na twaomba dua zako ili tuweze kulishika hili jambo.
Au tunasema ni ujumbe kwa lugha za kisasa. Ndio.
Na alhamdulillah niwe radhi kwamba mmechelewa kujiunga, lakini inshallah tuko pamoja na ndugu zangu mpaka akhiru saa inshallah.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Jaala, asante sana, shukran jazila.
Naam
Na si wewe tu, wewe na ndugu zako wote na wanafunzi wote wa Sheikh Muhammad bin Umar Dumila, hapa pahali ni pao, kwa sababu ni kwa shekhe lao Al-Habib Ali Badawi ambaye kama ndio kiongozi mkuu wa msafara huu.
kabisa inshallah habibi. Tayib. Naam. Alhamdulillah.
Basi wajihisi kuwa wakija hapa watakuwa zile siri za alozipata mzee wenu Sheikh Muhammad bin Umar kwa Al-Habib Ali, na wale watao kushikamana na rihla kama hii, zile siri bado zaendelea na baraka inshallah bado zingalipo inshallah.
Naam. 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 Inshallah habibi. Tuko pamoja kwa hilo inshallah.
Mwenyezi Mungu atuwafikie sote.
Naam.
Wajazakallahu khairan.
Alhamdulillah wa jazakallahu khair aidan.